Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lea Mheshimiwa Antony Komu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi nimekusudia kushika shilingi ya Mheshimiwa Waziri kama sitapata maelezo ya kuridhisha kuhusu utekelezaji wa sera na sasa kuna sheria ya PPP, kwa sababu kwa maoni yangu, pamoja na umuhimu wa hiyo sera, sioni ikifanya kazi inavyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera hii ingetekelezwa tungekuwa na unafuu mkubwa sana katika uendeshaji wa nchi yetu. Lakini leo serikali inalazimika kufanya kila kitu yenyewe, kutekeleza miradi mikubwa ya kibiashara yenyewe, na wakati tuna hii sera ambayo ingetusaidia ili serikali ikaweza kwenda kufanya mambo mengine hasa ya kutoa huduma za jamii. Kama sasa hivi tuna crisis ya mishahara ya watumishi, na rais amesema kabisa kwamba jamani, tuvumilie tufanikishe haya mambo makubwa tunayoyafanya, mambo ambayo yangeweza yakatekelezwa kama sera hii ingekuwa inafanya kazi. Sasa mimi nataka nipate maelezo kutoka kwa waziri, tatizo ni nini? Na ni mazingira au ni political willingness ya watu walio kwenye mamlaka, ama ni sheria zetu zilizopo? Ni kwa nini? Naomba sasa waziri aje hapa, na ningependa nione commitment yake juu ya kwamba labda watafute independent consultant atakayeweza kutupa ufumbuzi wa hili tatizo ili hii sera ifanye kazi. Kama sitapata maelezo ya kuridhisha kwenye hilo, nitaomba nitoe hoja ili bunge liniunge mkono tuijadili.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Komu amekosea shabaha kwa sababu amenipiga risasi mimi wala sihusiki, kwa hiyo amenionea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba msimamizi wa sera ya PPP na sheria na kanuni zake ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Kwa hiyo angesubiri muda wa Wizara ya Fedha utakapofika ndio aulize hilo swali. Asante sana.
Mheshimiwa Komu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka majibu ya serikali, na serikali ni moja, na kila mmoja kwenye serikali yuko hapa, lakini specifically kwenye biashara tuna matatizo. Leo tumenunua ndege kwa fedha taslim, tuna mazungumzo hapa ya Liganga na Mchuchuma hayaishi, tuna mambo ya Bagamoyo hayaishi, tuna masuala ya LG gesi kule hayaishi, yako chini yako Mheshimiwa Waziri. Tunataka majibu, ni kwa nini hii PPP haiweki? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe hoja.
Usitoe hata hoja Mheshimiwa Komu, ngoja tuelewane vizuri. Wewe kaa tu tuelewane vizuri. Waheshimiwa Bunge, mshahara unaokamatwa hapa ni wa waziri wa viwanda na biashara, ndio mshahara wake unayeshikwa hapa. Kwa hiyo jambo mahususi ambalo halitekelezwi sawasawa chini yake yeye, sio chini ya mshahara wa waziri mwingine. Kwa hiyo Wizara ya Fedha nadhani itakuwa inajitayarisha kuja na hayo maelezo wakati wao utakapofika.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Komu, tumemaliza hilo la kwako. Kwa hiyo inabidi tuelekee kwa mtu mwingine. Mheshimiwa Ali Salim Hamis.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nilikuwa naomba ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri kwamba katika masuala ya kibiashara, mimi nilichangia hapa leo katika mchango wangu kwamba Kuna bidhaa ambazo zinatoka Zanzibar kuja Tanzania bara au ambazo zinakuja hapa Tanzania bara kwa niaba ya kwenda Zanzibar. Lakini biashara hizi zikifika hapa zinalipishwa ushuru kama vile ni biashara ambazo zinatoka nchi za nje. Kwa mfano, ukiangalia leo kwenye suala la bidhaa ya mafuta ya petroli na diesel, nchi za East Africa zinalipishwa $3 kwa pipa, ile port charge, lakini mafuta ya Zanzibar yanalipishwa $10. Lakini pia maziwa ambayo yanatengenezwa Zanzibar kuja bara yanaambiwa yalipe ushuru kama vile bidhaa ambayo inatoka nchi za nje, jambo ambalo mwekezaji huyu ambaye amewekeza biashara hii ni mzawa na kiwanda kipo Zanzibar, lakini kuna kuwa na vikwazo, na imefikia pahala TRA wamempa ofa Said Salim Bakhresa kwamba hamishi kile kiwanda chake cha maziwa kutoka kule Zanzibar kije bara ili wampe discount ya asilimia 87 ya VAT ili kiwanda kije hapa. Sasa nilikuwa naomba ufafanuzi wa waziri, shida hapa ni nini? Na kama sikuridhika na majibu ya waziri.
Ngoja mheshimiwa, ili tuende vizuri. Hoja yako ni nini inayotaka ufafanuzi kwa dakika? Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kizuri katika jambo hili tunaloliongelea ni kwamba tayari Mheshimiwa Rais kashatolea maelekezo mara kadhaa kwamba tatizo hili lilishajulikana na amezielekeza taasisi zilizoko chini yake kuweza kuhakikisha kwamba wanatekeleza mambo ya aina hii. Lakini la pili, tayari blueprint ilishatengenezwa ambayo imebainisha changamoto na tayari hatua zingine zimeshaanza kuchukuliwa ambazo zinaenda kumaliza tatizo hili. Kwa kuwa waziri ni mpya, sio mpya sana lakini ni mpya kwenye wizara, mimi ningemwomba mdogo wangu aendelee kumpa muda kwa sababu ndio bajeti yake ya kwanza, ili akakae na wataalamu wake walimalize tatizo hili, kwa sababu tayari lilishabainishwa na mkuu wa serikali kashatoa maelekezo. Tungeweza kubishana hapa na kushinikiza kama serikali ingekuwa bado haijaona tatizo la aina hii na ingekuwa bado haijatengeneza mkakati wa namna ya kuweza kutekeleza. Kwa kuwa haya yote yameshafanyika na ndo tunapitisha bajeti ili waziri akatekeleze mambo haya, mimi ningemwomba mdogo wangu ampe fursa waziri pamoja na wasaidizi wake na wataalamu wake wakayafanyie kazi mambo haya, na kwa kuzingatia kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo imeshafanyika katika wizara hii ambayo inatupa dira mpya kwenye upande wa ufanyaji kazi wa wizara pamoja na mazingira bora ya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo halikuwa tu kwenye upande wa mazingira mabaya. Kulikuwepo na mambo ya rushwa pia ambayo yalikuwa yanakimbiza wawekezaji. Kulikuwepo na mambo ya rushwa yaliyokuwa yanatengeneza mazingira mabaya ya biashara ambayo tayari serikali imeshachukua hatua, na hata ukiongea na wawekezaji na wafanyabiashara wanakiri kwamba kusikilizwa wanapokwenda kwenye ofisi za umma kumekuwa kwa hali ya juu, ambako inatia matumaini kwamba hata hili ambalo mbunge amelisemea litafanyiwa kazi.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Abdurrahman Ghasia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi nisingependa waziri achukuliwe shilingi yake, lakini wangetuambia hiyo blueprint hiyo, kwa sababu katika bajeti ya mwaka jana tuliambiwa kwamba blueprint iko tayari na tulionyeshwa draft, lakini mwaka mzima hiyo blueprint imeshindikana kutoka. Labda kwa vile Mheshimiwa Mwijage amesimama atatusaidia kutuambia alikwama wapi, na labda pale alivyokwama mwenzake atamsaidia kumweleza itatoka tokaje. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Salome Makamba.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri lazima akumbuke kwamba sasa tuko kwenye sera ya Tanzania ya viwanda. Na kwa sababu hiyo lazima tutengeneze mazingira rafiki haraka sana kuhakikisha kwamba by 2020 tumefikia lengo hilo. Kwa mfano, mtu anataka kufungua kiwanda cha maziwa, tozo na kodi ni zaidi ya 28. Taasisi za udhibiti zaidi ya 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri lazima akumbuke kwamba sasa tuko kwenye sera ya Tanzania ya viwanda. Na kwa sababu hiyo lazima tutengeneze mazingira rafiki haraka sana kuhakikisha kwamba by 2020 tumefikia lengo hilo. Kwa mfano, mtu anataka kufungua kiwanda cha maziwa, tozo na kodi ni zaidi ya 28.
Taasisi za udhibiti zaidi ya 11.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.